Karibu katika simulizi ya Carlos the Jackal, mfilisti wa kikomunist, aliyetikisa dunia kama gaidi hatari sana. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Carlos the Jackal Most Wanted ndio neno lililotapakaa ulimwenguni kote katika kumsaka gaidi aliyewaumiza vichwa mabeberu wa kibepari duniani kote. Carlos the Jackal kwa jina la kuzaliwa anaitwa Ilich Ramirez Sanchez. Alizaliwa mwaka 1949 huko Venezuela. Alizaliwa katika familia inayojiweza kiuchumi ambapo baba yake alikuwa ni mwanasheria mahiri mwenye itikadi za kikomunist. Hata jina la Ilich alilompatia Carlos lilikuwa kwa ajili ya kumwenzi mwanamapinduzi wa kikomunist wa Urusi aitwaye Lenin, ambaye Ilich lilikuwa ni jina lake la kati. Duniani kuna magaidi wakubwa maarufu wawili ambao karibu kila mtu amepata kuwasikia. Carlos the Jackal na Osama bin Laden. Tofauti kubwa ya Carlos na Osama ni kwamba Carlos yeye alikuwa gaidi wa kisiasa wa itikadi za kikomunist, wakati Osama bin Laden yeye gaidi wa itikadi za kidini. Pia, tofauti kubwa zingine ni kuwa Carlos yeye alikuwa ni gaidi ambaye anapanga mikakati na kwenda front mwenyewe kwenda kuitekeleza. Wakati Osama alikuwa yeye ni mpanga mikakati na mfadhili wa matukio ya kigaidi. Hivyo basi, kwa muktadha huo utaona kuwa Carlos the Jackal ndo gaidi mkubwa aliyepata kutokea duniani. Carlos alianza kujiunga na movementi za kisiasa za kikomunisti tangu bado akiwa mdogo, kutokana na msukumo baba yake ambaye alikuwa mkomunisti mwaminifu. Alijiunga na chama cha National Communist Party cha nchini Venezuela mnamo mwaka 1959 kabla ya kwenda kujiunga na kempu ya Matanzas huko Havana, Cuba. Mwaka 1968 alijiunga na chuo kikuu cha Patrice Lumumba cha huko Urusi ambacho kilikuwa maarufu kwa kuzalisha wanamapinduzi hodari duniani. Lakini hakukaa sana akawa amefukuzwa hapo chuoni kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kutokufaulu vizuri masomo yake na matatizo mengine na uongozi wa chuo hicho. Baada ya kufukuzwa chuo, alienda moja kwa moja mpaka Beirut, Lebanon, ambako alijiunga na kundi la PLPF na kujitolea kuwa mpiganaji kwa ajili ya kuwatetea wa Palestina pamoja na kupinga Uzayuni. Mwaka huo wa 1970 ndo mwaka ambao Carlos alianza rasmi kuwa mpiganaji wa kigaidi. Alipofika Beirut alipelekwa huko nje ya mji wa Amman, Jordan kwa ajili ya mafunzo ya upiganaji kwa kutumia silaha. Alipokamilisha mafunzo hayo, alienda kujifua zaidi kwenye chuo cha mambo ya kijeshi kinachoitwa H4, ambacho walikuwa wanafundishwa na maafisa wa kijeshi wa Iraq mpakani mwa Iraq na Syria. Baada ya kukamilisha mafunzo hayo, alienda kujiunga na wapiganaji wa Black September huko Jordan, ambao ni kundi la Wapalestina waliokuwa wa PLPF na PLO chini ya Yasser Arafat, ambao walikuwa wakipigana na serikali ya Jordan. Akiwa na Black September ni huko ambako alijizolea umaarufu wa kuwa mpiganaji hodari na jasiri. Baada ya vita ya Jordan kuisha, Carlos alipelekwa jijini London ili aweze kuwa na kusanya taarifa za watu muhimu wenye itikadi kali ya Kizayun, ambao wanatakiwa watekwe au wauawe. Baada kukamilisha hii kazi, alienda Ufaransa ambako alikutana na Mohamed Boudia, ambaye ni gaidi habari nyingine wa kizazi chake. Mohamed Boudia alikuwa na sifa ya kipekee ya kujibadili muonekano na hata kutokea kama mwanamke, mzee na kadhalika pale anapotaka kuwakwepa majasusi wa Mossad wa Israel. Waziri mkuu wa Israel kipindi hicho Mama Golda Meir alimweka Boudia katika list ya watu 11 ambao lazima wauawe kwa sababu ya kushiriki kupanga na kutekeleza mauaji ya wanamichezo wa Israel kwenye Olympic ya Munich mwaka 1979. Tafuta movie inayoitwa Munich. Akiwa na Mohamed Boudia walifanya matukio mengi ya kigaidi kwa kushirikiana. Walitumia advantage moja kubwa ya kufanana. Carlos na Boudia walikuwa wanafanana kwa mambo mengi ikiwemo kimo, na kwa sababu Mohamed Boudia kipindi hicho tayari alikuwa ni gaidi anayewindwa na shirika la kijasusi la Mossad na lile la Ufaransa la DST. Walikuwa wanahakikisha wanakuwa katika muonekano mmoja kufanana muda wote ambao ulikuwa unatumika kuwaingiza maboya majasusi waliokuwa wanafuatilia. Kwa mfano kama Mohamed Boudia alikuwa anataka kwenda kufanya tukio, Carlos alikuwa ndio anaanza kutoka kwenye nyumba na kuondoka na gari. Hii ilikuwa inapelekea wale waliokuwa wanamfuatilia wamfuate kwa nyuma kujua anaenda wapi, kuonana na nani na kufanya nini. Kwa hiyo kwa kutumia mwanya huo Carlos alikuwa anazungusha mji mzima kupoteza muda, na huko nyuma Mohamed Boudia alikuwa akitoka na kwenda kufanya matukio makubwa. Hii haikuchukua muda sana kabla mamlaka za usalama za Mossad hazijashtukia mchezo na kisha kumuua kwa bomu la kutega kwenye gari Mohamed Boudia mwaka 1973. Tafuta kitabu cha maisha ya Mohamed Boudia. Baada ya kifo cha rafiki yake Mohamed Boudia, Carlos alifanya tukio la kulipa kisasi la kutaka kumuua Joseph Sieff, aliyekuwa ni mfanyabiashara tajiri na kiongozi wa movement za Kizayuni, aliyekuwa anaishi Ufaransa, ambapo alimpiga risasi ya chini ya pua na alipotaka kummalizia bastola aliyokuwa anaitumia ilijamu, hivyo akakimbia. Mwaka 1975, aliyekuwa mtu wakati wa mawasiliano, yani contact person kati ya PLPF na Carlos, aliyeitwa Michael alikamatwa na shirika la kijasusi la DST la Ufaransa na kubanwa ili akawaonyeshe Carlos. Mpaka kipindi hicho hakuna shirika la kijasusi lilikuwa linamjua Carlos kwa sura. Michael pamoja na spy agency hawa DST walimkuta Carlos katika house party na marafiki zake wakinywa. Baada ya kutakiwa awaonyeshe Carlos ni nani, alipoonyesha tu Carlos, aliwashuti wote watatu na kuwaua. Baada ya tukio hilo alitoroka Ufaransa na kwenda Beirut. Mwaka 1975 Carlos alitikisa dunia kwa kuongoza kundi la Black September na kisha kuwateka mawaziri na maafisa wa ngazi za juu 60 wa nchi zinazoongoza kwa kutoa mafuta duniani OPEC huko Vienna, Austria. Katika tukio hilo watu watatu waliuawa. Carlos alitoa sharti kwa serikali ya Austria kusoma kwenye TV na radio kila baada masaa mawili juu ya mateso ya watu wa Palestina, ama sivyo ataendelea kuua mateka. Kitu ambacho kilitekelezwa na serikali ya Austria. Baada ya siku mbili walipatiwa ndege ambayo iliwapeleka mpaka Libya ambako Gaddafi alikataa kuwapokea kwa sababu kati ya hao watu watatu waliouawa alikuwemo afisa wa Libya. Waliachia baadhi ya mateka na kuelekea Algeria ambako waliachia mateka waliobaki. Baada ya tukio hili Carlos alifukuzwa kutoka katika kundi la PLPF kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya mkuu wake Wadi Haddad kwa kutokuwaua mawaziri wa OPEC pale alipoona kuwa masharti waliotoa ya kutekelezwa. Katika tukio hili inasemekana Carlos alipokea mshiko wa nguvu kutoka serikali ya Saudia ili asiwadhuru mawaziri na maafisa wake. Kati ya dola milioni 20 mpaka 50 ambazo wenzake wanasema alizichukua kwa matumizi yake binafsi na sio kwa ajili ya mapambano kuikomboa Palestina. Baada ya kufukuzwa ndani ya PLPF, Carlos alielekea Ujerumani Mashariki ambako walikuwa nafuata itikadi ya kikomunist, ambako walipewa sapoti ya wafanyakazi 75 na aliweza kuunda kundi lake mwenyewe linaloitwa Organization of Armed Struggle, ambalo lilikuwa na wapiganaji wa Kilebanon, Syria na waasi wa Kijerumani. Ambapo aliendesha harakati zake za kigaidi kwa kulipua sehemu mbalimbali za Ujerumani Magharibi. Inasemekana kipindi chote hiki Carlos alikuwa agent wa shirika la kijasusi la KGB la Urusi lililokuwa likimunga mkono na kumtumia kwa siri. Mwaka 1982 aliyekuwa mke wa Carlos, Magdalena Kopp, alikamatwa nchini Ufaransa akiwa na gaidi mwingine wa kikundi cha Carlos wakiwa wamebeba milipuko kwenye gari. Baada ya kukamatwa Carlos alitoa sharti waachiwe ama atalipua sehemu mbalimbali za Ufaransa. Serikali ya nchi hiyo ilikataa. Kitu kilichosababisha kutokea balaa la milipuko ya mfululizo iliyojeruhi watu mamia na kuua zaidi ya watu 10. Hata hivyo hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Miaka ya mwisho wa vita baridi kati ya Marekani na Russia, Carlos alikuwa hapati support tena, alikuwa amezoea kutoka kwenye nchi zinazofuata mrengo wa kikomunist. Mataifa mengi yalikuwa yanamtumia yaliona hayana kazi naye tena na kisha kuanza kumfukuza katika nchi zao. Mpaka kufikia mwaka 1985, Hungary walimfukuza ambapo alijaribu kwenda Iraq, Libya na Cuba ambako nako walimkataa.
Mwishoni alipokelewa na Syria ambako alimpa sharti la kutojihusisha na mambo ya kigaidi, ambapo alikaa bila kufanya matukio yoyote mpaka mwaka 1991, ambapo serikali ya Saddam Hussein walimfuata baada ya kuisha vita vya Ghuba ili akawafanyia kazi za kigaidi dhidi ya nchi za magharibi. Jambo ambalo lilipelekea Syria kumtimua na akaelekea Jordan ambako aliishi kwa muda mfupi kabla kupewa hifadhi Sudan. Tafuta movie inayoitwa Carlos. Mwaka 1994, mashirika ya kijasusi ya Marekani na Ufaransa yalipata fununu juu ya uwepo wa Carlos nchini Sudan na kisha kuanza kumfuatilia. Baada makubaliano na nchi ya Sudan ilitakiwa kabidhiwe kwa Ufaransa. Jambo ambalo lilitekelezwa kipindi ambacho Carlos alikuwa amefanyiwa operation ya tezi dume. Mlinzi wake alimsubiri akiwa amelala usiku akampa dawa ya kumlevya na kisha kumfunga miguu na mikono, kisha walimuhamisha hapo hospitali na kwenda kumficha mahali pengine. Baadaye walimkabidhi kwa shirika la kijasusi la Ufaransa lililomsafirisha mpaka Paris kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya kuwaua majasusi wawili wa Ufaransa pamoja na informa wao. Mwaka 1997 alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Huyo ndo Carlos the Jackal, gaidi aliyekuwa na uwezo mkubwa kujibadili ili asiweze kukamatwa na ambaye aliisumbua sana dunia zaidi ya miaka 20. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.